Kitendo cha Harmonize cha kuweza kulia kwenye msiba wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa kimeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikasema hapana, acha nikusogezee wewe pia hiki ambacho kiukweli kimezungumzwa sana, na Juma Lokole ameweza kuifanya story ikawa kubwa sana. Watu wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize kuweza kumwaga machozi kwenye msiba huo mkubwa wa kitaifa. Sasa tunafahamu kwamba viongozi mbalimbali walikuwepo pale, wasanii mbalimbali, mameneja, viongozi wa kidini waliweza kuhudhuria kwenye msiba huo, na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliweza kupata fursa ya kuweza kuimba kwenye msiba huo. Sasa Juma Lokole kama nilivyokuambia, ameifanya hii story imekuwa kubwa sana kwa sababu ya kile ambacho ameweza kukiandika baada ya Harmonize kuweza kumwaga machozi na kushindwa kuendelea kuimba. Wengi wameanza kuzungumza baada ya Juma Lokole kuikuza hii. Tunamfahamu Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hususan peji hizi za udaku. Hasa Juma Lokole aliweza kuandika caption ambayo imewafanya watu wengi sana waseme kitendo cha Harmonize kuweza kumwaga machozi ni kiki. Mimi nishangaza sana, nikasema hapana, sisi siku zote waga tunasogeza taarifa na burudani zote ambazo zinakuwa zina make headline. Kwa nini hata hili tusilizungumzie, tukafahamu kwa undani zaidi, tukapata kufahamu pia maoni yenu nyinyi ambao mmekuwa ni mashabiki wa watu mbalimbali, kwa sababu hata Juma Lokole pia ana mashabiki wake na Harmonize ana mashabiki wake. Kwa hiyo baada ya caption hii watu wengi wameweza kuzungumza na kusema kwamba kitendo cha Harmonize kuweza kumwaga machozi hakupaswa kufanya hivyo, eti ni kiki. Lakini tufahamu kwamba kila mmoja ana hisia zake na kila binadamu ameumbwa vile ambavyo kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ana kile ambacho anaweza akaguswa katika namna moja ama nyingine, na ndio maana kuna mmoja anaweza akamsaidia mtu ambaye ni mlemavu, lakini mwingine asimsaidie, na kuna mwingine anaweza akamuona mlemavu akamwaga machozi, lakini mwingine asimwage machozi. Tulimuona Rais John Pombe Magufuli aliweza kumwaga machozi, na hii imeweza kuchukuliwa na kusema kwamba eti Rais John Pombe Magufuli ni mtu wake wa karibu sana na ndio maana ameweza kumwaga machozi. Kwa hiyo Harmonize sio mtu wake wa karibu, na ikiwa ndivyo, kwani msiba kukugusa paka mtu huyo aliyefariki awe mtu wako wa karibu? Ni maswali mengi sana watu wamezidi kujiuliza, na hii imezidi kuwagusa mashabiki wengi sana wa Harmonize kutokana na hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na Juma Lokole. Sasa caption ya Juma Lokole imewafanya watu wamshushie mapovu Harmonize kwamba amekuwa ametafuta kiki, kulia kwake kumekuwa ni kiki, anatafuta kiki sijui nini msibani na vitu kama hivyo. Lakini kiubinadamu tu kabisa alichokifanya Harmonize, kwanza ni kufafanulie vizuri. Siku zote tunafahamu kwamba msanii ni mtu ambaye analeta ujumbe kwa jamii, na ili ujumbe uweze kufika kwa jamii katika njia ambayo yeye pia anatamani ufike, lazima avae uhusika, lazima afanye kile kitu kwa hisia zaidi. Movie nyingi ambazo watu wanacheza mastaa mbalimbali, utaona mtu anavaa husika, mtu anamwaga machozi ili wewe uweze kupata ile hisia ambayo yeye pia anaipata. Sometimes unaweza ka feel like mtu anateswa kweli, lakini ni maigizo. So kwa Harmonize kwanza kabisa kumwaga machozi ni sahihi kabisa, naungana na yeye. Lakini pia kwa Harmonize kuweza kumwaga machozi ni sahihi kabisa, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao inaonekana toka tukio hili limetokea aliguswa kwa undani zaidi. Lakini kingine ni msiba wa taifa, taifa zima limemwaga machozi, sio tu Harmonize, watu mbalimbali. Lakini kwa Harmonize imekuwa imeonekana kwamba ni kiki. Na ni kiki kwa sababu gani? Kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana, amekuwa akimake headline, amekuwa akigonga vichwa vya habari na kila siku anazidi kufanya vizuri. Mimi nahisi ni chuki labda au ni story tu za udaku ili kuweza kufanya mambo yachangamke zaidi, kwa sababu kitendo cha Harmonize kulia yeyote yule anaweza akifanya, sio ukaribu, sio issue yoyote ambayo inaweza ikawa labda ni ya kifamilia na vitu kama hivyo, kwa sababu mtu kuguswa au kuwa na hisia na kitu fulani sio paka awe karibu na wewe, aishi na wewe au iwe ni kitu gani. Wewe leo hii unaweza ukapoteza maisha, lakini mtu anaweza kukulilia ni mwingine kabisa, kutokana labda na kile ambacho ameweza kusimuliwa au kuambiwa mazuri yako ambayo uliweza kuyafanya kipindi cha uhai wako. Kwa hiyo kulia kwa Harmonize ni kuonyesha hisia, kuonyesha kile ambacho kinamgusa ndani ya moyo wake na mambo mengine. Lakini pia tujiulize kwa nini wamemwattack sana Harmonize. Wengi wamelia kwenye msiba huo, kwa nini Harmonize? Na wengi wanasema kwamba eti Makonde ameenda kutafuta kiki Mtwara. Hapana bwana, sio kweli. Mimi siungani na hizi comment. Nafikiri pia ni wakati sahihi pia kwa wewe kuniambia unahisi ni kwa nini Harmonize amekuwa akipata Taki sana na amekuwa akishambuliwa sana na watu mbalimbali kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na tunafahamu pia ni mmoja kati ya wasanii ambaye alipata fursa ya kutumbuiza mbele ya Rais John Pombe Magufuli kwenye mikutano yake, lakini pia kuimba tu kwenye msiba wa aliyekuwa rais ni moja kati ya kitu kikubwa sana. So kwa mimi binafsi namtetea Harmonize, hajatafuta kiki, ila amefanya kile ambacho kila binadamu angekifanya katika nafasi yake, kila mtu angefanya ikiwa angeguswa katika nafasi yake. Na mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii huko. Watu wamezidi kumwataki, watu wamezidi kuzungumza kwamba Harmonize amefanya hivi ni kiki, kutokana tu na caption moja ya Juma Lokole ambayo ameweza kuiandika na watu wakaelewa na kuanza kufanya mjadala ukawa mkubwa sana. So pia nimekusogezea hapa na wewe uweze kuniambia unahisi ni kweli Harmonize bwana ameenda kutafuta kiki. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na unaweza ukasema nini kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakimkumba Harmonize, attack ambazo amekuwa akikutana nazo na vitu vingine mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimkumba. By the way, ni msanii pekee ambaye aliweza kupata fursa ya kuimba kwenye msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana. Lakini hii kwa upande wangu mimi sio kiki. Pia dondosha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na maoni yako. Utakuwa umetisha zaidi kusubscribe na kutana notification, kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku.
Tunakushukuru kwa yote mazuri uliotufanyia. Hii safari ni yetu sote, leo mwenzetu natangulia. Nenda, nenda salama, tutaonana kesho. Nenda salama baba, o basi nenda. Jengo jipya Dodoma la bunge tungelipata wapi? Na kama sio juhudi zako Mkapa, na uwanja wa Taifa tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako baba, na daraja la Mkapa tungelipata wapi? Tuimbe amen, amen. Nenda salama baba, nenda salama kipenzi. Amen, amen, amen. Oh, amen. Nenda salama kipenzi. Ama kweli vizuri havidumu, kazi ya Mungu huwezi laumu. Alipambana na wanaodhulumu, vita dhidi ya rushwa. Ama kweli vizuri havidumu, kazi ya Mungu huwezi kuilaumu. Alipambana na wanaodhulumu, vita dhidi ya rushwa. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi, taifa zima linalia, kukurudisha ndo hatuwezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Kikwete naye analia, kukurudisha ndo hawezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Mzee Mwinyi naye analia, kukurudisha ndo hatuwezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. John Pombe na analia, kukurudisha ndo hawezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Mama Samia na analia, kukurudisha ndo hawezi. Kipenzi chetu umetangulia, umetuachia majonzi. Majaliwa na analia, kukurudisha ndo hawezi. Amen. Oh, amen. Oh, amen baba. Nenda salama, nenda salama. Mkapa nenda, nenda salama baba. Oh, kama sio Mkapa, ukweli na uwazi tungeupata wapi? Na kama sio juhudi zako Mkapa, daraja la Mkapa tungelipata wapi? Ame